Genge la wavamizi. Genge hilo lilibomoa nyumba zote katika boma hilo la nyumba sita na kudai kuwa wamiliki wa shamba hilo. Waathirika uvamizi huo wanalalamikia ukosefu wa makao, kuibiwa na mifugo na zaidi wanaomba serikali kutekeleza sheria ipasavyo.
Taharuki ilitanda kwa wenyeji wa eneo la Koma, Matungulu, kaunti ya Machakos baada ya genge la wezi kuwavamia na kubomoa nyumba zao usiku wa manane.
Jana tulivamiwa na watu wengi sana, genge ya wanaume. Sasa wakakuja wakabomoa nyumba. Wenye walibomoa nyumba, sisi tukimbia tukawaacha.
Genge hili la angalau washukiwa 30 waliokuwa wamejihami na silaha waliwatishia na kufurusha familia sita kutoka nyumba zao kabla ya kubomoa nyumba hizo.
Bibi yangu mimi kakimbia. Sasa bibi yangu yeye akaachwa, akaambiwa wewe una shida, unataka kichwa ya bwanako.
Licha ya wezi hawa kudai kuwa shamba hilo lililositiri zaidi ya familia sita ni lao, waliiba milango, madirisha na zaidi mifugo.
Walikuwa wanasema tutawaua, shamba ni yao, na shamba haikuzwa. Sasa sisi tukatoroka tukaenda.
Waathiriwa hawa wanaomba serikali ya kaunti kuingilia kati na zaidi haki kupatikana, kwani wamepata hasara kubwa. La kusikitisha zaidi ni familia zilizoathirika kukosa makao.
Ile tulishuhudia na ile tumeona ni kutumia nguvu na kuporomoka kwa sheria ya nchi yetu, kwa ajili hakuna mtu aliye na haki ya kutendea wengine kinyama kama hiki.
Vitisho vya maisha kutoka kwa genge hilo viliishia kuwatia hofu waathiriwa hawa ambao waliishia kutoroka, huku wengine bado hawajulikani waliko. Mutheu Ndalana, LookUp TV.
Naam, shukrani sana Mutheu Ndalana kwa taarifa hiyo. Tukizidi